Kubwa zaidi kusimamia uadilifu. Katika eneo hili lazima wajumbe wa bodi muwe very aggressive lakini objective. Lazima tusimamie uadilifu. Ninyi kama wajumbe wa bodi mna tool ya kusimamia swala zima taasisi iende vizuri. Wizara jicho nini? Tunataka taasisi hii, jambo la kwanza, iende kama sasa inavyoenda vizuri, kusiwe na malalamiko. Maanake naomba niwaambie, taasisi nyingi hazifanyi vizuri kwa sababu ya malalamiko. Unakuta wakati mwingine taasisi inaenda vurugu mechi, malalamiko mengi, watu hawaridhishwi na mwenendo wa kazi inapoenda inapofanyika, manunguniko. Mimi hapa naongoza takriban taasisi 13 katika taasisi wizara yangu. Manunguniko, wengine staff wa nchini wanawalalamikia mabosi wao wa juu. Wakurugenzi ndio mko hapa eh? Wakurugenzi simameni bwana. Wakurugenzi na wasaidizi management yetu. Okay, yes, hapa tuna wawakilishi. Hongereni kazi. Sehemu zingine lakini sio hapa, sio Santrade. Nazungumza tu mfano wake. Wengine wale wa chini wanalalamikia bosi wao wa juu. Na wengine wa katikati wanalalamikia bosi wao mkubwa. Taasisi zingine. Hiyo inasababisha hata harmony ya kufanya kazi inashuka. Morali wa kufanya kazi unashuka. Wakati mwingine uadilifu, jinsi gani unawatreat staff wako, jinsi gani unawatreat staff wako, kila mtu ajisikia yuko kazini. Sasa nyinyi bodi mnatakiwa muwe na jicho kubwa la kuangalia jinsi gani taasisi inaenda, iende katika msimamo uliokuwa mzuri. Kama hivi sasa inavyoenda vizuri, iende katika msimamo uliokuwa mzuri bila kuyumba hata kidogo. Malalamiko katika taasisi ni ugonjwa mkubwa unaosababisha productivity, tija inashuka katika utendaji wa kazi.